Habari na karibu kwenye muhtasari wa soko kwa wiki iliyopita. Kwa wiki hii kulikuwa na punguzo katika idadi ya mauzo kwenye soko la hisa la Dar es Salaam ambapo mauzo yalipungua kwa asilimia 31.58 kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 27.1 hadi kufikia bilioni 18.5. Na tukihamia katika kampuni ambazo zilikuwa na mchango zaidi katika mauzo, tuna kampuni kama CRDB iliyochangia kwa asilimia 65.47 kwa jumla ya mauzo yaliyopita kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, ikifuatiwa na TBL iliyokuwa na mchango wa asilimia 25.1 na KCB iliyokuwa na mchango wa asilimia 4.85 na TPCC iliyokuwa na mchango wa asilimia 2.38. Na katika kampuni zilizoongezeka thamani kwa wiki iliyopita, yani top gainers, tuna kampuni kama vile NICO iliyoongezeka thamani kwa asilimia 23.62 na kufunga wiki kwa bei ya 1230 kwa hisa moja. Tuna kampuni ya CRDB iliyoongezeka thamani kwa asilimia 14.29 na kufunga wiki kwa bei ya 1000 kwa hisa moja. TPCC aliongezeka thamani kwa asilimia 12.96 na kufunga wiki kwa bei ya 6100. Mkombozi Commercial Bank aliongezeka thamani kwa asilimia 10.91 na kufunga wiki kwa bei ya 1220 kwa hisa moja. Kampuni zilizoshuka thamani kwa wiki iliyopita, yani top losers, tuna AFRIPRISE aliyepungua thamani kwa asilimia 2.86 na kufunga wiki kwa bei ya 340 kwa hisa moja. MCB alipungua thamani kwa asilimia 2.17 na kufunga wiki kwa bei ya 225. TBL alipungua thamani kwa asilimia 1.98 na kufunga wiki kwa bei ya 9880 na TCC alipungua thamani kwa asilimia 1.96 na kufunga wiki kwa bei ya 16,010. Na tukihamia katika soko la hati fungani, soko la awali, kwa wiki iliyopita tarehe 9 Julai, Benki Kuu iliingia sokoni ili kufanya mnada wa hati fungani ya miaka miwili, ambapo tunaona kulikuwa kuna punguzo la riba kutoka asilimia 12.5 katika kalenda iliyopita hadi asilimia 12 katika kalenda hii. Kiwango cha usajili katika mnada huu kilikuwa asilimia 99.12, na katika mnada huu bei elekezi, yani minimum successful price, iliweza kupungua kutoka 102.5898 hadi kufikia 101.15, na hii ilisababisha wastani wa riba, yani weighted average yield, kuweza kuongezeka kwa asilimia 0.86 kutoka asilimia 12.0835 hadi kufikia asilimia 12.1695 katika mnada huu. Na tukimalizia na soko la Upili, tumeona punguzo katika idadi ya mauzo, yani market turnover, katika soko hili ambapo turnover imeweza kupungua kwa asilimia 79 na mauzo hayo yametoka shilingi za Kitanzania bilioni 279 hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 57.28. Idadi ya miamala au deals ilikuwa 60 katika mnada huu na hatifungani zilizouzika zaidi ni zile hatifungani za muda mrefu.